Ya ngoma zenye nimerelease ni tatu, cover mbili na moja, as in ngoma nne, cover mbili na ngoma zangu mbili, na niko na album ambayo nita release hivi karibuni.
Pengine nikuulize, mbali na muziki ni shughuli gani zingine wewe hujihusisha nazo?
Ya mimi ni salonist, lakini sasa hivi nimesitisha mambo mengi kidogo kwa sababu niko karibu kumaliza mtihani wangu. Mimi nasomea medical.
Wameza.
Mishi, nataka uzungumzie safari yako ya muziki ulipoanza mpaka vile uligrow mpaka sasa penye umefika. Nataka uzungumzie safari yako, lakini unazungumza ukimwangalia yeye, ni kama yeye ndiye alikuuliza hiyo swali, sasa unamjibu. Aya, let's go. Are you ready?
Oh.
Mimi nataka uzungumzie yani.
Wacha nishakwambia sasa, wewe acha tu azungumze, wewe ukimsikiza. Aya, twende.
Yeah, mimi safari yangu ya mziki nilianza I think 2020 2021 pale. Yeah, nilikuwa bado niko mdogo sana, so like sikuweka maanani sana, lakini huu ndio mwaka wangu wenye ambao nimeweka serious kidogo na industry. Yeah.
Na je, nikuulize, kwa wasanii wengi sana hapa Coast imekuwa ni historia, wanasemekana maproducer hutumia vibaya wasanii wa kike. Yaani katika upande wako, je, umewahi kutukiwa na hili ama bado?
Siwezi sema halijanipata kwa sababu ni vitu normal kwenye industry, kwa sababu hiyo ndo challenge moja kubwa ya msanii wa kike, especially sisi ma upcoming. Yeah, kwa sababu mtu atakuja na design ya kwamba anataka nikusaidie Mishi, lakini wewe utanisaidiaje?
Oh, kwa hivyo so imekuwa trend sana kwa maproducer hapa Coast kwa ujumla, yani wanataka wamtumie msanii mwanzo ndo wafaidike na yeye mwanzo, upande mwingine ndo wapate kukusaidia wewe pia, si ndivyo?
Yeah, sio maproducer peke yake, mapromoter pia. Yeah, kwa sababu hii industry imejaa watu wengi fake. Like mi niko na watu permanent wenye nafanya nao kazi, watu wenye nawaamini. So mimi si mtu mwenye nafanya kazi na huyu, kesho nafanya kazi na huyu, kwa sababu ni kitu kishai happen. So like najua venye nitajikinga sasa hivi.
So inamaanisha uko na management pengine yenye inakusimamia kazi zako zote, branding, kusukuma ngoma, kuuza ngoma.
Yeah, niko na management.
Pengine tungeomba ufahamishe majina ya management zako, kwenye wanapatikana wapi?
Yeah, management yangu inaitwa Star Music. Yeah, najua mwijui kwa sababu bado ni mpya. Manager wangu ni manager Steve Simple Boy. Yeah, yeye ndio anani manage kwa sasa.
Oh, hiyo management bado iko hapa within Mombasa?
Yeah, iko hapa Mombasa. Hawana studio hapa Mombasa, lakini ni lebo.
Kwa hiyo ndiye anakumanage.
Si Steve mwenye anani manage, mwenye anani manage ni bosi wa Steve Simple Boy. Yeah.
Na swali lingine pengine ningekuuliza, hapa Mombasa ungependa kufanya na msanii, yaani kupiga collab na msanii kama gani?
Wasanii wako and mimi sasa hivi kila kazi ninayotaka kufanya ama kazi ninayoplan kufanya napangiwa na bosi.
Oh, so management.
Yeah.
That's good, that's good. Na katika hapa Coast kuna wasanii pia wa kike, lakini nimeona wame struggle sana, lakini ni kama mambo yao bado hayajakuwa vizuri. Na kati ya wasanii wa kike unawajua Mombasa, unamkubali msanii yupi sana?
Upcoming ama mtu mwenye ambaye ametoka.
Watu hao wenye wametoka kama kina Adasa, kina Nasha Travis.
Namkubali sana Adasa. Yeah.
Hata muonekano mnakaa mnafanana kidogo, lakini sema wewe ni mweupe.
Yeah, watu wengi huwa wananiambia, oh, namuigizia Adasa sana, sijui nini, lakini hapana.
Wewe ni muonekano wako. Hata nilipokuona kwa stage, nimeangalia mara mbili, so ni Adasa yule. Nikauliza jirani yangu, oh, ni Adasa yule? Ndio kwenda kushtukizia, nasema ah, ni huyu mtoto mzuri, sijui Miss. Na hii pengine ushaihudhuria matamasha mengine makubwa makubwa mbali na hii yenye imefanyika hapa na imehostiwa na watu wa Vibe Zero, pengine ushaihudhuria tamasha kubwa kubwa tofauti na hii?
Yeah. Nimehudhuria nini nyingi kama Mijikenda Love, Mombasa Love and Bandana Festival kadhaa kadhaa. Sana sana huwa before nipate management, mtu ilikuwa ni rahisi kunipata kufanya kazi na mimi. So like nimeenda Mariakani, nimeenda Ni Kisumu ku perform mostly kwenye ma clubs. Yeah.
Na pengine mapokezi ya mafansi wako wewe inakuwaje yani? Ni mapokezi ya hali ya juu na kulingana na venyewe bado ni upcoming, wao wanakupokeaje?
Wewe si ulikuwa pale ndani? Yeah, umeona venye custom, as in, sorry. Mafans wenye, yeah.
Mafans wameruka sana.
Mimi ni mwanabiashara ndio maana nimejichanganya. Yeah, mafans wenye wameruka.
Wameruka sana. Hata mimi ni mara yangu ya kwanza kuona. Changamoto gani pengine ushaipitia katika safari yako ya muziki mpaka ukaona hapa naachana na huu muziki?
Kwani mmetumwa? Like changamoto kubwa zaidi, kuna kipindi nilikuwa kwa management. Yeah. So like hiyo management ilikuwa imeanza kunimudu vizuri kwa sababu walinipata bado, unajua nilikuwa bado sijui kuimba, yani sijui kuhandle industry. Yeah, so like nilikuwa nimewa trust kabisa nikiamini kwamba hao ndio watu wenye ambao wanaweza kuni. Yeah. Lakini haikuwa imepangwa hivyo. So like kuna venye hatukuwa mambo hayakuwa yanaenda poa pale. So nikawa nime give up na industry. Nime give up kabisa kwa sababu kuna vitu vilikuwa vinaendelea pale sikupenda.
What happened? Nini ilikuwa inaendelea? Tueleze.
Ni nini kilifanyika?
Kuna vitu zingine si za kuongea kwenye mitandao kwa sababu unajua like ni watu wengi watasikiza hii. Na pia ile ni brand, mi pia ni brand. So like si vitu zote za kuongelea kwenye industry. Though nashukuru Mungu like mtu kama Onyongolo, kama Babu wamenisaidia, wamenisupport hadi nimefika hapa. Yeah.
Ulisema unaitwa?
Mishi Baby.
Na msanii YouTube, which are social media?
Yeah, YouTube najulikana kama Official Mishi. Though pale kuna account mbili ya Mishi Baby na Official Mishi. Like mtu yoyote mwenye ambaye ataenda kuni search asichanganyikiwe. Official Mishi ndio natumia sahi na hiyo ndio nita release ngoma nayo. Na hata nime release ngoma yangu mpya pale inaitwa Lonely. Yeah. Instagram Mishi Baby 254, Facebook Mishi Baby 254, Twitter Mishi Baby 254.
Uko na collab maybe inakuja hivi karibuni collab.
Kuna collab yoyote pengine tutarajie hivi karibuni?
Kwenye albamu yangu kuna kolabo. Kuna kolabo ya Tanzania na kuna kolabo ya Kenya.
Wewe, kwa hivyo tunasubiria vitu moto moto kutoka kwa Mishi Baby, sio?
Tanzania unapiga na nani?
Hiyo ni surprise.
Ama.
Ni surprise bado. Yeah, mtarajie tu kuna vitu vikubwa zaidi.